Kuaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na QueenDarleen na mke mwenzi ambaye ni Sabra. Moja ya video ambayo aliposti QueenDarleen ni kuhusiana na kuhusu mke mwenzi ambaye ni Sabra ambao alikuwa ameolewa na Isiaka. Japo QueenDarleen hajapewa talaka zote na Isiaka, kuna kaugomvi kalitokea kwenye ndoa. Haya ni mambo ya kawaida tu, lakini QueenDarleen yeye aliweza kuposti moja ya video ambayo alikuwa anamshushia kichambo kizito mke mwenzie ambaye ni Sabra na kuanika siri zake hadharani. Moja ya issue ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, komenti na maoni yamekuwa ni mengi sana, wadau mbalimbali wakizungumzia issue hii ya QueenDarleen kumshushia kichambo kizito kabisa mke mwenzie ambaye ni Sabra. Video yenyewe ambayo QueenDarleen alipost katika ukurasa wake wa Instagram ni hii hapa, hebu tuitazame, tukirejea tutasoma maoni ya wadau wamesema nini.
Usipende kuongeaongea kwamba oh, sijui umenizidi, ni mzuri kuliko wewe, sijui nini. Wataka kujua mimi cha kuzidi? Wataka kujua? Sawa, umenizidi kila kitu, kila kitu umenizidi, uzuri umenizidi, pesa umenizidi, dhambi, lakini mimi sina weusi mapajani, simtishi.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo QueenDarleen akimvua nguo na kumwanika mke mwenzie ambaye ni Sabra, akisema kwamba yeye ana makovu meusi kwenye mapaja yake na mambo mengine kadha wa kadha. Amemzidi kila kitu, lakini yeye hana makovu meusi kwenye mapaja yake. Sabra yeye ana makovu meusi. Sijajua alijuaje, sijui alimchungulia kwa sababu ni mtu na mke mwenza. Lakini maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akiandika komenti yake akisema kuhusiana na issue hii ambayo inaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa alikuja akasema kwamba huyo mwenye weusi mapajani ndio mume wako karudi kwake mazima. Usituchoshe, usituchoshe bwana. Huyo mwenye mapaja meusi mme ndo karudi mazima, alafu wewe kakuacha na kukutelekeza. Hayo ni maneno ya mdau mmoja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajikuta hot keki na shangaa, hana shughuli mjini zaidi ya kusagwa. Hebu tupishe huko na sura lake kama dume la Kimakasai. Lakini mme bado hajamwacha Queen jamani. Lakini haya yote yanasababishwa na mme. Yeye kaambiwa na nani kuwa ana makovu meusi mapajani? Lakini huyu akasema kwamba da, Isiaka una kazi kweli kweli jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba anajua mwenzie anasugu kwa mapaja. Hapo mwanaume alimwambia lazima. Atajuaje kama mwenzie anasugu mapajani? Najua hapo mwanaume alimwambia lazima. Weusi mapajani unaosema na wewe ni mweusi ndo maana huoni. Weusi mapajani unaosema ni kwa sababu na wewe ni mweusi ndo maana hauoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanaume mwenyewe bora alimwacha tu. Lakini huyu hapa akaja akasema nywele kama Fidodido. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anatafuta kiki maana watu walimsahau jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, huu ugomvi utaisha lini? Acha wachangamshe Insta kwa kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba nawe Queen umezidi, kwa nini uanike siri za mke mwenzio? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waandaliwe pambano la ngumi hawa, waandaliwe pambano la ngumi hawa, mimi nitakuwa promota wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unataka kumpeleka mjini Sabra. Unataka kumpeleka mjini Sabra tu, mwenzio anazungumzia mtu mwingine kabisa, hana muda na hata na huyo uliyemweka hapo. Lakini maneno madogo madogo hayo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kweli dada, wa pembeni wampe mafuta ya uso wake, wampe mafuta ya uso wake.
Umekuwa mgumu sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo ni stress za talaka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akatulia mwenyewe, yupo bize na mambo yake, lakini bado unamchokonoa tu, mwacheni jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba weusi mapajani tena jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba wanaume wasio na vifua cha kufunga mambo yao wanapeleka mambo ya mke mdogo kwa mke mkubwa. Ona sasa hii aibu iliyomkuta Isiaka. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, kila mmoja amekuwa akiandika komenti yake. Na wewe nakusii uandike komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, na kuomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo itakufanya uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwa hewani. Utatisha sana utakapofanya hivyo. Asante.